From last year alianza tu kuchange. Sijui nini na Eh, huyu ni mamangu.
So this is your mom.
Unaweza behave ni kama mtu ana chizi. Acheke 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 peke yake, aende ajifungie kwa bedroom. Nikose kukula mpaka ni kama amesahau kila kitu.
Mi ni sister yako, mi niko sure huyu ni mamangu, mi ni sister yako.
Wewe si mtoto wangu.
I think hiyo person atatusaidia sijui saa hii.
Wewe si mtoto wangu. Mi mtoto wangu.
Yes guys, this is Raf na today tuliwaambia kwamba tunaenda kwa Mama Maggy na tumekaribishwa hapa, though hatujaanza kuongea na wao, so we had to do this video first ndio tuweze kuzungumza na wao. So this is Maggy. Msichana mwenye ako hapo kando hatumjui bado, tunataka tu tujue kama ni yeye ni nani kwa hii nyumba, na tuko na madhe hapa, tujue kama yeye ndo mamake Maggy bado. But guys, stay tuned, keep subscribing, tukiweza kusikiza chenye inaendelea kama huyu ndo mokoro ama ni nani. So hamjambo mama. Mko poa? Acha niweke hii hapa.
Nja, tuko poa.
Mko poa?
Tuko poa.
So mimi naitwa Raf. So mimi ni msee wa media, nafanyaga video. Na niko na msichana hapa hivi nimekaa naye. Tumetumwa hapa. Tumetumwa na mama mwingine anaitwa Josephine. Na ametuambia tukuje hapa kwamba hapa ndo kwa mama Maggy.
Hapa niko kwa mama Josephine.
Mama Josephine, Mama Josephine.
Mama Josephine huyu.
Mwenye huyu ndo Josephine.
Yeah.
But tumetumwa na mama mwingine pia anaitwa Josephine. Kuna mwenye mnajua anaitwa Josephine?
Mi simfahamu huyo. Mi najua tu huyu Josephine wangu, msichana wangu Josephine.
Kuna mwenye anajua Josephine? Unajua Josephine? Huyu pia anaitwa Josephine.
Na huyu pia anaitwa Josephine.
Kwani tumeelekezwa mahali pabaya juu mama mwenye ametuelekeza hapa, amesema yeye ni auntie ya huyu. Auntie ya huyu msichana na yeye pia anaitwa Josephine. So ametuambia hapa ndo huyu msichana alipoteza mamake. Mamake alipoteaga kitambo akiwa mdogo bado 3 months hivi. So tukaambiwa mamake ako hai na tulikuwa tunamtafuta. So tukaelekezwa ni hapa tutampata.
Ai, hapa hakuna mtu anaitwa Maggy. Mi mwenye najua hapa ni Josephine.
Okay. Kuna shida kweli hapa hivi mko sawa kweli ama?
Si tuko sawa.
Ah, mama, tuko sawa. Hatuko sawa na mama.
Mko sawa?
Kwa nini? Mi naona ni kama tuko sawa. Juu mi najua wewe.
Mam, tulia. Mam, tulia nikuambie kwanza. Kuna matime wewe unabadilika, sijui nini wewe inakufanya unabadilika.
Nani mimi?
From last year. Sema tu kweli, maybe uko na mtu mahali pengine na mimi sijui.
Hapana.
Nadhani saa ingine nadhani niko peke yangu kumbe tuko wawili.
Hapana. Mi najua tu ni wewe peke yako na wewe najua wewe ni msichana wangu Josephine. Na wewe ndo naishi na wewe hapa.
Kuna vile madhe kuna shida ama?
Eh, ako na shida.
Shida gani?
Mi naona ni kama sina shida.
Mam, tulia nikuambie.
Kuna shida gani? Kwanza hebu tuambie madhe kuna shida gani? Unajua maybe tumekuja place right na tujui madhe ndo anatuambia ati sijui si hapa. Kuna shida gani na madhe? Hebu tuambie. Hebu tuambie vizuri.
Tulikuwa tunaishi na mam vizuri lakini from last year alianza tu kuchange. Sijui nini na Eh, huyu ni mamangu.
So this is your mom.
Na mi najua mi sina sister mwingine ama brother mwingine. Juu mi ndo nakaanga naye hapa kwa nyumba nilimaliza shule. Sasa huyu mwenye unasema mi sijui. Lakini kama ni kubadilika, amebadilika sana.
Kubadilika kwa njia gani? Unajua kuna kubadilika, kubadilika kwa njia gani?
Yaani kuna matime anaweza toka tu aende arudi anigombanishe. Unashindwa nini mbaya na yeye tena afike mahali tena atulie. Sijui kuna saa zingine anaweza behave ni kama mtu ana chizi. Acheke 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 peke yake aende ajifungie kwa bedroom. Nikose kukula Mpaka asubuhi tena ndio nikuje nimuone. Sasa nilikuwa nashindwa nini inamfanyikia, sijui nini mbaya na yeye.
Mshajaribu kuenda maybe kuleta watu wamuombee, mapasta muombee, kitu kama hiyo? Hamjajaribu bado?
Nilijaribu, lakini vile pasta alikuja, alitoroka.
Mama alitoroka.
Alitoroka, kuna ile mlango huko nyuma alitokea huko. Sijui aliona pasta alafu nini kafanyika. Nikaenda nikamuita, nilimdanganya mama kuja uone, huyu ni anko yangu. Sikuwa nataka ajue ni pasta, juu mimi nilikuwa najua yuko sawa. Lakini alitoroka huko nyuma ya mlango. Sikumpata, kumtafuta sikumpata. Pasta akasema huyu kuna vitu zinamchanganya, sijui ni nini sasa. Kuna spirit ako nazo na anafaa aombewe.
Kwa hivyo kumaanisha saa hizi memory yake ni kama hakuna, haiko sawa tuseme.
Haiko sawa, kuna matime atatulia, aseme ah, na nimefanyia nini mtoto wangu. Tena saa zingine tena akuwe mwendawazimu tena, aanze kunitusi, abadilike tena, achizi tu, anaanza kucheka peke yake. Tena saa zingine anatulia tu tena.
Na sasa kwa hii nyumba ndio wewe ndo okay, wacha tu tuongee naye kama madhe hakumbuki. Kwa hii nyumba mko tu nyinyi wawili, father ako wapi? Juu sijui vile wewe ulikam ulizaliwa, manake huyu ndo tunajua ni mamake Maggy.
Tulikuwa watatu, mimi, mum na babangu. Lakini juu ya hizo tabia, ndio ilifanya babangu akatoka, akatuacha juu alikuwa anashindwa nini mbaya na yeye. Anakuja, anamtusi, yaani anaanza kumuongelesha vibaya, anatoka kwa bedroom, anamwacha, anakuja analala kwa kiti, hataki maneno zake. Hata akimuongelesha, anamjibu tu vibaya. Sasa alikuwa anashindwa nini inamfanyikia. Sasa kuna vile babangu alishuku ni kama bibi ako na mtu mwingine nje. Juu unaona ukireact hivyo, mtu anaweza ona ah, huyu ni kama anaona mimi sina haja na yeye, ameshapata mtu mwingine. Sasa babangu alichoka, akaona tu atuache juu hiyo reaction zake inaonyesha ni kama alikuwa ashapata mtu mwingine nje, mwenye anampea kila kitu yenye anataka. Sasa akaanza kumuonyesha madharau. Akaamua sasa kutuacha, akaniacha mimi na mamangu hapa. Sasa mimi ndo nakaanga hapa na yeye namsaidia kazi. Vile nilimaliza shule bado sijapata kitu ya kufanya juu alisema ananitafutia.
Sasa wewe ndo unamtegemea, unashughulikia madhe.
Eh, mimi ndo namshughulikia. Sasa huyu mtu mwingine sijui. Maybe tu atuambie.
Hakuna tangu uzaliwe hakuna story ushapigiwa vile walipatana na mzee vile eh?
Sijasikia hiyo story. Sasa yeye ndo anafaa aniambie tu ukweli. Juu mimi sijui, saa ingine niko na sister mahali ama brother mahali, mimi sijui. Mimi najua niko peke yangu.
Maggy, hebu ongea basi tu. Jaribu kuelezea mama something, maybe anaweza kumbuka. Maybe anaweza kumbuka.
Mom kumbuki Auntie Josephine?
Mi sikumbuki Auntie Josephine, mi najua tu mwenye niko naye ni huyu Josephine wangu.
Josephine, unajua Auntie Josephine?
Simjui.
But si alisema ati ana yeye hukujanga hapa sometimes yeye huongea na mama.
Alikudanganya, alikudanganya. Juu mi najua msichana mwenye niko naye hapa peke yake ni Josephine, ambapo ndio huyu hapa. Na naishi mimi na Josephine.
Siwezi jua huyo Auntie Josephine ni nani juu kuna watu wanakujanga tu wanaulizia mum na wanatoka wanaenda. Sasa siwezi jua huyo Auntie Josephine ni nani. Maybe mum aseme.
Unajua hakuna haja ya kuwekelea mtu. Mimi nasema kitu ya ukweli.
Na ukumbuki ukiacha mtoto yoyote akiwa mdogo?
Hakuna. Mimi kuna mtoto yote niliwacha mahali kweli? Hapana.
Akiwa na 3 months.
Niko tu na hapana. Niko tu na mtoto mmoja ambapo ni Josephine. Na yuko mbali ndio huyu hapa.
Mazee ukumbuki hata chochote hapo nyuma? Hakuna kitu unakumbuka?
Hapana.
Yaani ukumbuki ukiacha mtoto msichana?
Mi siwezi. Hapana. Hata sijawahi. Najua tu mwenye niko naye ni mmoja. Na ambapo huyo mmoja ni Josephine. Ni huyu Josephine huyu.
Josephine, kuna siku yenye nilipiga kwa simu. Nani alishika? Ni mama ama ni wewe?
Shikilia hii. Shikilia hii ndio sauti.
Mi ndo nilishika simu.
Ni wewe ndio ulishika hiyo siku?
Na ulisema unataka kuongea na mum. Sasa mimi nikashindwa huyu ni nani na mimi najuanga mimi ndo mtoto wa mum peke yake. Nikakwambia umepiga wrong number.
So wewe ndio ulishika simu hiyo siku?
Eh, mimi ndo nilishika simu, nikamwambia maybe umepiga wrong number, juu mi sijui wewe ni nani na unaita mamangu mum kama nani. Sa nikamwambia ni wrong number na akakata.
Utajua aje kwamba huyu ni mama Maggy basi sasa? Unajua shida ni kuna huyu auntie Josephine huyo mwingine mwenye alituelekeza hapa, alituambia hapa ndo kwake na utampata huko. Unaona? Sisi tumekuja hapa tukijua hapa ni kwa mama Maggy. Sasa tunashangaa tumekuja madhe pia hapa hakumbuki Maggy, anakukumbuka tu wewe peke yako. Sasa tutasaidia Maggy aje?
Itabidi tu murudi kwa huyo Josephine awa explainie vizuri mama Maggy ni nani.
We have to do something. Ndio tujue ukweli. Juu Maggy haufeel chochote, wewe uko tu haufeel chochote.
Mi venye niliingia hapa like si unajuanga ile blood yenye nakuanga ukionanga mama mzazi wako. Hiyo blood ilikuwa na hata sahii niko nayo.
So you believe this is your mom?
I believe this is my mom.
Mi nimekataa. Nimekataa, nyinyi mtarudi tu kwa huyo Josephine awa explainie vizuri mama Maggy ni nani. Juu mi najua niko tu hapa na mtoto mmoja na anaitwa Josephine. Najaribu kufikiria lakini sioni.
Mam, lakini kuna siku ulisema kuna kitu utaniambia, mbona hukuniambia hiyo kitu?
Mimi sijai kukuambia. Mimi najua tu mimi kwa maisha yangu niko na mtoto mmoja ambapo ni wewe.
So memory yako unakumbuka tu peke yake?
Mimi nakumbuka tu huyu Josephine.
Haukumbuki hata huko nyuma wenye familia
Hata najaribu kufikiria sioni. Sioni.
Hata ukumbuki mama mwingine hapa anaitwa
Hata huyo Josephine mwenye mnasema ndio sijui hata ni nani.
Josephine, naona dad hakuna kitu yenye babako ashai kuambia story ya nyuma kitu kaa hiyo.
Kabla babangu atoke, aliniambia kuna siku nitakuja kujua ukweli kuhusu mamangu. Lakini sasa sikuwa najua ni ukweli gani. Kuna siku nilikuja nikauliza mamangu, kuna kitu yenye dad aliniambia nikuulize, ati kuna kitu unanificha na hutaki kuniambia. Sasa vile nilianza kumuuliza tena akaanza kunigombanisha, sijui nini namchunguza nini, akakasirika. Sasa nikanyamaza tu. Sasa sijui kama ni hiyo kitu ndo ananificha. Mama, usiseme tu ukweli.
Mimi sikufichi, mimi nakwambia ukweli. Mimi najua mtoto wangu kwa hii nyumba ni wewe. Mambo ya kuniambia sijui wakina Maggy, mimi sijui wakina Maggy ni wakina nani. Wakina Josephine ni wakina nani. Itabidi tu hao warudi tu kwa huyo Josephine awa explainie vizuri. Mi hakuna ukweli ingine naweza sema. Labda huyo Josephine ndiye anajua ni nini anamaanisha. Juu hawezi toka tu kwa unakuja kuniekelea ati mimi ni mama fulani. Kwani mimi mwenyewe sijui watoto wangu?
Mwanzo unajua penye tumetoka, penye Maggy hata anatoka, hiyo familia yenye ametoka ni familia ingine iko na madawa. So sisi tuna doubt there is something yenye umefanya kwa hii nyumba uweze kupoteza hiyo memory. Na niko sure ni hiyo tu juu kama bwanako amekuacha juu ya hii kitu, juu ya ku behave hivyo, hiyo ni kumaanisha kuna something imefanyika hapa. Kuficha, kuna kitu inafichwa. Sisi tuko hapa tunataka tukusaidie Maggy aweze kurudi na kukaa na mamake.
Sasa mtasaidianaje? Na mimi nimesema mimi sina mtoto anaitwa Maggy.
Ona.
Mimi najua mtoto mwenye anaitwa Josephine. Huyo Maggy sasa muwezi nifinyilia mniforce kwa kitu yenye mimi sijui. Mimi najua mtoto wangu kwa hii nyumba ni Josephine. Sasa mkinilazimisha niitikie Maggy na simfahamu, simjui, hata sijui ametoka wapi. Labda huyo Josephine ndiye anajua mama ya huyu ni nani.
Sasa Josephine mwenyewe, unajua Josephine anajua, anakujua vizuri. Yeye mwenyewe ndo ametuelekeza hapa.
Nitajuaje kama ni deal ya huyo Josephine na huyu? Nitajua aje?
Haiwezi kuwa deal. Juu haja yake sana ni kukuona.
Inaweza kuwa ni deal juu mimi kwa nini mimi simjui? Mimi simjui.
Si unajua ulimwacha akiwa mdogo 3 months.
Hapana.
Ulimwacha akiwa 3 months.
Hiyo mimi nimekataa. Na nitasimama kwa msimamo wangu, nitakataa. Yeye waende waangalie tu mama yake ni nani.
Haukumbuki hata ulikuwa na bwana mwingine mwanzo before upate huyu bwana mwenye umezaa naye Josephine?
Hapana, mimi nakumbuka tu baba ya Josephine.
Mwenye tumekuwa naye kwa hii nyumba. Mimi sijui ni nini imemtoa. Maybe anapenda wanawake, ameenda kwenye ameenda. Mimi nikasema wacha nikae na mtoto wangu hapa.
Wewe haujui hata bwanako ametoka juu ya nini?
Ah ah. Mimi najua tu labda amependa kutembea na wanawake, ameenda kwa wanawake. Na siwezi fuatana na mtu mwenye ameenda kwa wanawake. Beta nikae mahali pamoja na mtoto wangu tujue maisha yetu iko namna gani. Lakini ya kusema ati niko na mtoto anaitwa Maggy, hapana. Labda huyo Josephine anaweza eleza vizuri.
Sasa kitu tutafanya, unajua mimi sisi pia tumeshangaa kukuona kukupata hapa na msichana anaitwa Josephine. Hiyo ni kitu yenye hata huyo auntie mwenye ametuelekeza hapa hakutuambia. Hakutuambia kwamba kuna ushaoleka ama kuna mtoto mwingine. Tukuambiwa hiyo. Sisi tunashangaa vile tumekaa hapa tunakupata na msichana anaitwa Josephine.
Mimi ndio mwenye hii nyumba na mimi ndio mama Josephine. Labda anani confuse na mama Maggy. Ndio kwa sababu nimesema yeye ndiye anaweza jua ukweli. Lakini ile ya kuja kuniekelea ati mimi ndio mama Maggy, hapana.
Umesema ana niningi hadi pasta, anatoroka pasta.
Anatoroka pastor. I think hiyo pastor anafaa akuje amsaidie.
What if twende kwa church?
Juu my mama yuko sawa kabisa.
Kwa church? Kwa church nitafikiria.
Si unaona? Akisikia church na pastor.
Kwa church nitafikiria, lakini sioni kama naweza enda kwa pastor, sijui.
Mbona hutaki kuenda kwa pasta?
Unamsikia?
Unajua pastor wengine wanakuanga waongo. Kuna pastor wa ukweli na wa uongo. Labda tutaenda kwa huyo pastor, huyo pastor aanze kusema vitu za uongo. Pia pastor ikue pastor tena anasema ni wewe ni mtoto wangu.
Mama, I think uko sawa, uende tu usaidiwe.
Mimi najua Mungu ndiye atanisaidia, lakini si pastor.
Si tunataka sasa usaidike.
Sisi utasaidiwa tu na pastor,
Utaombewa tu na
Hapana.
ubadilike ukuwe sawa, urudishe memory yako.
Nitajiombea mi mwenyewe. Lakini mi sitaenda kwa pastor.
Endanga church kweli?
Haezi enda church, mi naendanga peke yangu. Nikimwambia tuende, anasema atanifuata nyuma. Naenda namaliza kanisa narudi. Hata nikirudi, saa hata hatuelewani kabisa. Ndio hataki hata kuniona. Juu naendanga naomba, naomba, naomba. Nikirudi, anabadilika, hataki kuniona, nakaa nje mpaka hadi usiku. Ndo nirudi kwa nyumba saa kama ametulia kidogo.
wewe sasa unakaa nje unamwachia nyumba.
Nakaa hapo nje saa juu nikitoka hivi kwa kanisa nikikuja. Sijui nini huwa inamfanya, anaanza kuogopa, ananifukuza nikae nje sijui kwa nini.
Na ni tuseme wewe maybe ushakaa chini ukaamua kumuombea kitu kaa hiyo.
Mi huwa namuombea lakini nikimuita tuombe pamoja, anaanza tu kujifanya ako busy, ako busy, ako busy. Baadaye atasema ameshikwa na usingizi amechoka. Saa juu ni mamangu akikwambia amechoka, unamwacha tu aende alale. Namwambia acha basi mimi nikuombee.
Sasa kitu tutafanya, manake madhe ni kama hayuko sawa kabisa. Tunakuwa na pastor fulani na tutajaribu kuja naye next time tuweze tu kumweka hapa hivi, kumleta hapa hivi amuombee. Sijui kama but sijui sitaki ya mtu yote ajue siku yenye tutakuja. Yeah, so that asiweze kutoroka tena.
Mkimleta mi nitafurahi juu nataka mamangu abadilike, arudishe memory akuwe sawa. Unajua huyu anaweza kuwa sister yangu lakini ni kama amesahau kila kitu.
Mi ni sister yako, mi niko sure huyu ni mamangu, mi ni sister yako.
Wewe si mtoto wangu.
I think huyo pastor ndo atatusaidia juu saa hii haezi hadi kasikia kitu yoyote.
Wewe si mtoto wangu. Mi mtoto wangu ni Josephine.
Yeye tu ndo kenye anajua kwa akili yake.
Josephine, mimi nimeishi na wewe, ushaiona mtu yoyote akikuja hapa?
Sijai.
Sasa unataka kujiekelea masista wale wenye wasista wa kando, wenye sisi hata mimi mwenyewe sijui.
Hapana mama. Acha tuite tu huyo pastor akusaidie.
Nataka ujue kuanzia leo wewe ndio msichana wangu peke yake, sina mtoto mwingine mahali.
Sawa.
Ah, huyo mwenye wanasema huyo Josephine aenda explain, aambie hawa huyo Maggy ni wakina nani?
Unajua na hapa kwenu kumewahi kuja hata mgeni yeyote kitu kama hiyo?
Ama Maggy ni nani?
Mgeni?
Unajua wanakujanga.
Eh, wanakujanga. Wanakujanga, wanamuulizia. Mi nasema hayuko na wanaenda. Hata huwa hawakawii, wanakuja na wanauliza mama ako, nawaambia hayuko alafu wanaenda. Hawakaangi.
Sasa ni kama hata wao Mmoja kati ya hao wageni wanakujanga hapa, kuna mmoja tu amefanya kitu kama hiyo. Si umesema imeanza kumshika lini?
Last year.
Last year. Sasa ni kama hizo vitu kwa hivyo mzee ametoka hivi karibuni, si ndio?
Hivi tu karibuni.
Kwa hivyo hii kitu ni kama hiyo tu kuna mtu tu amemtumia juu kuna something inaendelea huko kwa ushago, eh? Kuna mama fulani, Maggy amekuwa akiishi, ameishi akijua huyu ndo mamake, unaona? Na huyo mama, acha sasa nikueleze kama hujajua. Huyo mother kuna vile alichukua bwanake mamako. Unaona? Mamako hawezi kumbuka saizi. Alichukua bwanake mamako. So mamako alipoona hivyo akaamua kuondoka. Alipoondoka tayari alikuwa ashazaa Maggy. Alimzaa alikuwa 3 months Maggy. Ikabidi amemwacha na huyo mzee. So madhako alipoondoka, mzee akabaki na Maggy. Mzee akaoa ule mama mwingine mwenye alikuwa anacheza na yeye nje, akaamua kumleta kwa nyumba, huyo sasa ndiye akakuwa mama. Kumbe huyo mama ako na hizi vitu za uchawi uchawi, vitu kama hizo. Akakuja akaua babake huyu. Unaona? Kuua babake huyu, unajua huyu amegrow akijua yule ndo mamake. So yule mama akaoleka na mwanamume mwingine. Na akazaa na yeye huyo mwanaume watoto wawili. Unaona? So Maggy alikuja akagundua baadaye kwamba ni kama huyo mama si mamake, manake vile anamtreat si kabisa kama mama, biological mama. So akaamua tu tujaribu kusaidiana na yeye kutafuta mamake. Na ndio akajua ukweli wa mambo kwamba mamake ako hai, mamake amejificha mahali. So ndio leo tuko hapa, but tunashangaa mama hamkumbuki.
Mimi simkumbuki, hata najaribu kufikiria hakuna.
Huyu ni pastor ndo atamsaidia, ndo atakumbuka kila kitu.
Mathe usijali, tunakuelewa. Kama kuna something
Na mkumbuke kuna pasta wa uongo.
Tunajua, lakini wewe usijali. Kama kuna something inaendelea na wewe, tutakusaidia.
Mimi niko sawa.
Uko sawa? Unajua wewe ndio unaona uko sawa, lakini hauko sawa. Hauko sawa kabisa. Hauko sawa. Lazima tukurudishe ukuwe sawa, uweze kukumbuka mambo ya kitambo. Uweze kukumbuka uliacha mtoto 3 months na ndio huyu ashakuwa mkubwa na ako hapa mbele yako, lakini wewe ndio huwezi kumbuka. There is something hata ukikataa bado kuna something bado jua saizi hakuna mwenye atatusaidia, but still we can do nini a DNA.
Hata sura yangu hakuna hata kidogo. Hakuna hata kidogo.
Unaweza sema hakuna, lakini ni sawa. Tutafanya hata DNA inaweza fanyika na utajua tu kweli.
Sasa hii mimi siwezi kukubali huyu ni sister yangu mpaka huyo pastor akuje amuombe nisikie na mdomo yake akisema huyu ni sister yangu, lakini saa hii siwezi kukubali huyu ni sister yangu.
Mi hata nimefikisha msichana kama huyu hapana.
Huyo pastor akuje amuombe aseme na mdomo yake aseme kila kitu ndo nijue huyu sister yangu.
Najua.
Juu naona saa hii amekataa, siwezi kamlazimisha na amekataa kabisa.
Okay. Amekataa nini? Ah.
Na mimi najua yuko sawa.
Lakini lazima tutachunguza, tutafanya uzuri, tushajua hapa, tutafanya juu chini, hata wewe pia ujue ukweli.
Mimi nataka kujua ukweli. Kama ni sister yangu mimi siwezi mkataa.
Okay. Sawa. So sisi tutaondoka vile sitaki tuwasumbue sana. Sisi tutaondoka but tutarudi. Ni sawa.
Sawa.
In case tutapiga simu, wewe shika tu simu. Usiache mzazi ashike simu. Shika tu simu tuongee na wewe. Unasikia?
Na mkiondoka tafadhali muondoke tu na yeye juu sitaki mniachie hapa mizigo yenye si zangu.
Naondoka na yeye, sitamwacha, sitamwacha.
Oh, sawa, sawa.
Naondoka tu na yeye vile tumekuja, but tutarudi kukuona.
Sawa.
Tutarudi na huyo Josephine. Sawa.
Mkuje na yeye aeleze vizuri. Manake hawezi niokotea tu huko stranger na kuja kuniekea ati ni mtoto wangu. Na mimi niko na mtoto mmoja.
Sawa. Guys, tukutane kwa next video. Kenye tulikuwa tuna expect imekuwa vice versa. So tunaenda kufanya uchunguzi kwanza, tuone kama yeye ndo real mother ama yeye ni ama tumeelekezwa mahali pabaya. But tukutane next video.